Ambaye una mtoto mdogo sasa au unafikiria kuwa na mtoto mdogo akiwa wa kike, basi swali hili linakuhusu. Ameuliza, vipi mtoto wa umri wa miaka hiyo kuwa na uchafu wenye harufu? Sababu zinaweza kuwa nyingi, so nitazichambua kwa kifupi sana. Sababu ya kwanza ni swala la kujishikashika sana au kujiingiza ingiza baadhi ya vitu, kitu ambacho kinasababisha uvamizi wa bakteria. Sababu ya pili ni allergy kutoka kwenye diapers na sijui pampers, kama unatumia labda nepi na vitu kama hivyo. Swala la tatu ni inawezekana kuna foreign body, kuna kitu ambacho kimeingia, labda makaratasi au nini, anakuwa amejiweka, so hiyo inaweza kusababisha hiyo issue. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho nadhani ni minyoo. Kuna minyoo pinworm wana tabia hiyo pia, wanaweza wakatoka kwenye njia ya haja kubwa wakasafiri mpaka kuja sehemu ya mbele, kitu ambacho kitasababisha uvamizi huo na mwisho wa siku kutoa harufu mbaya. So sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini jambo zuri ni kwamba maambukizi kama haya kwa watoto yanasoveka kiwepesi sana. So unaweza kwenda hospitali, nadhani nitapewa dawa mbili moja, issue na resolve, lakini usitibu kienyeji, usiende pharmacy, fika hospitali kwa sababu ya umri wa mtoto huyu. Ni muhimu sana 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 mtoto yoyote hususan chini ya miaka 5 anapopata changamoto ya kiafya ukamfikisha hospitali na kuacha kutibu kienyeji. Kumbuka ni SwahiliMedics, jitambue, jitibu, jiamini.